Naam, ni mahakamani tena katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe. Jaji ameingia mahakamani, kesi inasomwa namba 16 ya mwaka 2021. Watuhumiwa ni Halfan Bwire, Adam Kusekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Wakili upande wa serikali Robert Kidando anatambulisha jopo la mawakili wake, lakini pia wakili upande wa utetezi Peter Kibatala anatambulisha jopo la mawakili upande wa utetezi. Jaji anaita washtakiwa wote wanne na wote wanaitika wapo mahakamani. Wakili wa serikali Robert Kidando anasema, Mheshimiwa Jaji, shauri linaendelea kusikilizwa na upande wa mashtaka tupo tayari kuendelea. Kisha wakili Peter Kibatala naye anasema, Mheshimiwa Jaji, nasi pia tupo tayari kuendelea. Jaji anaandika kidogo huku mahakama ikiwa kimya kabisa. Wakili Peter Kibatala anasimama na kuendelea na maswali kwa shahidi. Wakili Peter Kibatala anaanza, shahidi, tulikuwa tunaendelea kuhusu kesi yenu kuwa Mbowe alimpa maelezo Urio na Urio aweze kutafuta watu wa kufanya ugaidi. Shahidi, Urio bado yupo jeshini na mwanajeshi aliye kwenye utumishi? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Peter Kibatala anahoji tena, katika ushahidi wako uliwahi kuongea lolote hapa mahakamani kwamba Urio akiwa kama mwanajeshi wa JWTZ kushiriki katika vitendo vizito vya ugaidi? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anahoji, ulishawahi kuwasiliana na JWTZ kuhusu mtumishi wao Urio kushiriki katika matendo ya ugaidi? Shahidi anasema sijafanya hivyo. Wakili Peter Kibatala anasema, kwa ufahamu wako uongozi wa JWTZ unafahamu mwanajeshi wao Urio alikuwa anafanya vitendo vya kutafuta watu wa kufanya ugaidi? Shahidi anasema mimi sifahamu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, je, unakubaliana na mimi kuwa vitendo vya ugaidi ni vitendo vizito na vinatishia utulivu wa nchi? Shahidi anasema ndiyo. Wakili Peter Kibatala anasema, je, unafahamu kuwa JWTZ wana kitengo cha ujasusi cha Military Intelligence, kazi yao ni pamoja na kuchunguza matendo ya ugaidi? Shahidi anasema hapana, sifahamu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, katika ushahidi wako ulizungumzia lolote kuhusu kushirikiana na vyombo vya usalama na kijasusi kama TISS? Shahidi anasema mimi sifahamu, lakini viongozi wangu watakuwa wamefanya. Wakili Peter Kibatala anaendelea, sasa viongozi wako unawaona hapo kwenye kizimba? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anaendelea, unafahamu kuwa moja ya kazi ya hizo taasisi ni kushughulika na mambo ya ugaidi? Shahidi anasema nafahamu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, unafahamu kuwa iwapo taasisi hizo zingeshirikishwa katika ngazi mbalimbali ya vyombo vya usalama na idara ya uhamiaji na wao wangeshirikishwa? Shahidi anasema hilo mimi sio wajibu wangu. Wakili Peter Kibatala anahoji, umesema umeanza kuleta jeuri mahakamani. Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anahoji, sasa jibu, unafahamu au ufahamu? Shahidi anasema sifahamu. Wakili Peter Kibatala anasema, je, unafahamu kuwa mshtakiwa wa nne alisafiri kwenda nje mara kadhaa? Shahidi anasema hapana, sifahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, katika kikosi chenu wewe ulikuwa second command kama top leader, je, unafahamu timu yenu kuna mtu aliwasiliana na Rais Samia Suluhu Hassan? Shahidi anasema hilo sifahamu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, unafahamu ulipopata taarifa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa Mbowe alikuwa anajua atashikwa kwa ugaidi, ndio maana akakimbilia nje ya nchi kukwepa upelelezi? Shahidi anasema hapana, sifahamu. Wakili Peter Kibatala anasema kuna kikosi kazi zaidi ya chenu kilikuwa kinafanya kazi suala hili, labda wao walienda kumtaarifu Rais Samia Suluhu Hassan. Shahidi anasema hapana, sifahamu kuhusiana na hilo. Shahidi Wakili Peter Kibatala anaendelea, kesi hii Rais Samia Suluhu Hassan alisema kuna watu wamefungwa katika shauri hili. Kwa ufahamu wako kuna watu wamefungwa kwenye shauri hili? Shahidi anasema hilo silijui na siwezi kuliongelea. Wakili Peter Kibatala anahoji, kama unajua sema najua, au kama hujui sema sijui. Kusema huwezi kuongelea ni ujeuri huo, na nitaomba mahakama ikulazimishe. Shahidi anasema hilo sifahamu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, je, unafahamu kuwa Kingai alisema kuwa alimuwekea uangalizi Mbowe hata alipokuwa nje ya nchi? Shahidi anasema hilo mimi sifahamu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, je, kwa ufahamu wako wewe Freeman Mbowe alikimbia nje ya nchi ili kuweza kukwepa upelelezi? Shahidi anasema hilo silifahamu kwa kweli. Wakili Peter Kibatala anaendelea, je, unafahamu Freeman Mbowe kaenda nchi mbalimbali kutoka Agosti 2020 mpaka Julai 2021? Shahidi anasema silifahamu kabisa hilo jambo. Wakili Peter Kibatala anaendelea, je, unafahamu mamlaka chunguzi pelelezi za Tanzania ziliwahi kuwasiliana na mamlaka chunguzi za hizo nchi? Shahidi anasema hilo silifahamu. Wakili Peter Kibatala anasema je, unafahamu kuwa mtu ambaye akiwa kwenye uchunguzi na upelelezi wa kesi nzito huwa anazuiwa hata kusafiri? Shahidi anasema hilo linategemea. Kibatala anauliza linategemeana na nini? Shahidi anajibu hilo sijui kwa kweli. Wakili Peter Kibatala anasema iambie sasa mahakama ni uchunguzi upi huo uliokuwa unaendelea ambao uliwafanya msimkamate Freeman Mbowe wakati wote? Shahidi anasema mambo ya forensic. Wakili Peter Kibatala anasema mlifanya mawasiliano kwa mara ya kwanza na taasisi ya forensic mwezi Julai 2021 baada ya Freeman Mbowe kukamatwa. Je, wewe unasemaje? Shahidi anasema sina ninachojua. Wakili Peter Kibatala anasema kingine kipi? Shahidi anasema mambo ya intelligence. Wakili Peter Kibatala anasema intelligence ipi? Shahidi anajibu mambo ya intelligence mengi siwezi kuyazungumza hapa. Wakili Peter Kibatala anasema kwa sheria ipi inayokuruhusu wewe shahidi usiseme hayo mambo halafu unataka kumfunga mteja wangu? Shahidi anasema ni mambo ya watu wengine kwenye upelelezi ikiwemo watu wengine waliokamatwa. Wakili Peter Kibatala anasema kuna mtu alikamatwa baada ya Septemba 2020? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anahoji sasa nani unayemzungumzia hapa? Shahidi anasema hakuna, ila wengine wanaendelea kufuatiliwa. Wakili Peter Kibatala anasema kwa hiyo upelelezi wa kesi hii unaendelea? Shahidi anasema hapana, umeisha. Mahakamani wanaangua kicheko kidogo namna mkanganyiko wa majibu unavyokwenda. Wakili Peter Kibatala anaendelea, je, unafahamu kwamba katika nchi ambazo viongozi wake ni madikteta huwapa viongozi ambao ni wapinzani wao kesi ili kuwatisha? Shahidi anasema hilo silifahamu. Wakili Peter Kibatala anasema nchi kama Sweden, Marekani na Uingereza zinaweza kumkumbatia mtu ambaye ni gaidi wakati wao ni wahanga wa ugaidi. Shahidi anasema hilo sifahamu. Wakili Peter Kibatala anasema unafahamu nchi nilizozitaja zinafuatilia kesi hii kwa kutumia wawakilishi wao kuja kufuatilia haki ya Freeman Mbowe? Shahidi anasema hilo mimi silifahamu. Wakili Peter Kibatala anasema unafahamu kitu kinaitwa travel advisor? Shahidi anasema sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Wakili Peter Kibatala anasema askari mzoefu wa miaka 20, hujawahi kusikia kitu hicho? Shahidi anasema ndiyo, sijawahi kusikia kitu hicho. Wakili Peter Kibatala anaendelea, katika upelelezi wenu wote mpaka upelelezi unakamilika, ulio si ndio alikuwa informa wenu? Shahidi anasema hilo sijaongelea. Wakili Peter Kibatala anasema kwa hiyo alikuwa ni whistleblowers? Shahidi anasema ndiyo.
Wakili Peter Kibatala anasema unafahamu sheria inaitwa Whistleblowers and Protection Act juu ya kulinda watoa taarifa? Shahidi anasema hapana, sifahamu sheria hiyo. Wakili Peter Kibatala anasema kwa hiyo wewe afisa wa polisi na kiongozi wa kikosi kazi hujui sheria ya Whistleblowers na Witness Protection Act? Shahidi anasema mie sijawahi kuisoma hiyo sheria, natumia miongozo yangu tu. Wakili Peter Kibatala anasema kwa hiyo hufahamu kuwa whistleblowers anapokuja kutoa taarifa umwandikishi maelezo ya onyo bali kwa taarifa za sheria hiyo? Shahidi anasema sifahamu. Wakili Peter Kibatala anasema na bado mnataka tuendelee na kesi hii wakati whistleblowers hajahojiwa kwa sheria hiyo? Shahidi anasema ndiyo. Wakili Peter Kibatala anahoji ufahamu wako Freeman Mbowe aliwapa pesa washtakiwa personale kutoka kwake? Shahidi anasema ndiyo, aliwapa kutoka kwa Urio. Wakili Peter Kibatala anahoji kwa hiyo zikipitia kwa Urio ni personal? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anasema msomi mzima hujui maana ya personal? Shahidi anasema nilikuwa sijaelewa. Wakili Peter Kibatala anasema sasa nitafutie sehemu iliyoandikwa kwamba kuna pesa iliyotoka kwa Mbowe kuja kwa Urio kisha Urio akawapa wao. Shahidi anasema hakuna sehemu hiyo. Wakili Peter Kibatala anasema kwa hiyo katika maelezo haya Ling'wenya alikabidhiwa pesa na Urio bila kuambiwa imetoka wapi? Shahidi anasema ndiyo. Wakili Peter Kibatala anasema soma hapa katika ukurasa wa tatu, mstari wa mwisho, baada ya kukutana na Luteni Dennis Urio, je, alifahamu anaenda Moshi kufanya nini? Shahidi anasema, shahidi anasoma lakini anaonekana amechoka choka hivi. Shahidi anasoma, baada ya kufika tulikutana na Luteni Dennis Urio baa moja ya Msamvu, sikumbuki jina. Baada ya kukutana na Luteni Urio alisema kuwa kuna kazi ya kwenda kufanya Moshi ambayo ni VIP protection. Shahidi amemaliza kusoma. Wakili Peter Kibatala anaendelea hapo Ling'wenya kwenye maelezo ya onyo ambayo mnasema amekiri, alisema anaenda Moshi kufanya nini? Shahidi anasema kufanya VIP protection. Wakili Peter Kibatala anaendelea sasa katika statement hiyo nitafutie mahala ambapo Urio anamwelekeza Ling'wenya kuwa anaenda kufanya kazi ya ugaidi Moshi. Shahidi anasema hakuna sehemu hiyo anayosema kuwa alipewa kazi ya kwenda kufanya kazi ya ugaidi. Wakili Peter Kibatala hoji ni wapi ambapo Ling'wenya anakiri kuwa alipewa pesa na Mbowe kwenda kufanya vitendo vya ugaidi? Shahidi anasema hakuna sehemu ambayo anasema alipewa pesa na Mbowe kwenda kufanya ugaidi.